Hello viewers, good evening. This is East Africa. Now is 9. Yes, 9 night, 9 p.m. night. Yes, good evening, good morning, good afternoon, good evening, wherever you are. As you can see, our chicks are keeping growing up. Yes, and the cage now it seems to be very small. We have to increase the space for the cage for them to be comfortable. So we will do it tomorrow because it's night. For now we can spare them. Na hapa sasa wako 300 kama tulivyosema, 300 na point, kwa sababu kuna wengine nilipata zaidi, and we are running with zero death. Bado hapa mpaka hapa tulipo ni tuko katika zero deaths na wako 300 na kitu, na unaweza kuona hapa ni broiler na kuroiler tumewachanganya. Hao weupe kabisa wote ni broiler na hao wanaobaki ni kuroiler. Sasa leo tumewapa plain water kama mnavyoona, na tumewapa machache tu ili kuandaa. Kesho ni siku ya saba, leo ni siku ya sita. Kwa hiyo leo tumewapa plain water from morning, tumewapa maji matupu, lengo kuandaa kwa ajili ya chanjo ya kwanza kesho ambayo itakuwa ni Newcastle. Twende pamoja tukihesabu chanjo zetu mpaka tufikie pale mwisho tuone hawa broiler watakapofika wiki ya pili, wakikamilisha wiki ya pili tutawatenga, kwa sababu hawa wanaenda kuumuka sana kuliko hawa broiler. Kwa hivi tutawatenga wakishatimiza wiki 2. Kesho tunawapiga chanjo ya kwanza ambayo ni Newcastle. Tunawachanganyia kwenye maji asubuhi sana. Tutawanyang'anya maji kwa masaa 4 ili waweze kuwa na kiu ya kutosha, na tutakapoweka maji yetu au chanjo yetu wote waweze kukimbilia kwenye vyombo vya maji. Kwa hiyo haya ni maandalizi tu ya chanjo, na leo tumewapa maji bila chochote. Kama ambavyo mnawaona wako vizuri na wako very busy wanakula. Wako very busy wanakula. Unaweza ukaona vyombo vya chakula hapa havipo, nimevitoa kwa sababu kuna chakula ambacho walidondosha dondosha chini, kwa hiyo nimetoa ili waweze kuokota chakula cha chini. Then baada ya hapo tunawawekea tena chakula. Leo tunainua chakula beseni zao tunaziweka juu ya tofali kwa sababu tayari wamekuwa na wanaweza kuruka. Kwa hivi na hivi kuna baridi baridi, sisi huku kwetu jioni kunakuwa na baridi na ile asubuhi sana bado tumewaachia joto joto wakimbizane nalo ili kwamba waweze kuwa vizuri na wachangamke. Kwa hivyo tutawawekea chakula muda si mrefu, na haya majiko sasa tutayafunika, hatutayaacha wazi kwa sababu wanaruka, anaweza akaruka akatumbukia huko. Kwa hiyo twende pamoja tukihesabu chanjo zetu toka mwanzo mpaka tutakapowafikisha mwezi mmoja na wiki moja tumalize chanjo ya ndui. Lakini broiler tutaenda nao na chanjo mbili tatu. Basi hao hatutafika nao kwenye chanjo ya ndui kwa sababu hao safari yao ni fupi sana. Kwa hiyo na chanjo tutawapa chache ili kupunguza chemicals kwenye ile nyama ambayo watu wanaenda kuitumia baada ya wiki 6 zijazo. Kama ambavyo unaona wanakimbia hivyo vimoto vinavyorukaruka. Wana akili sana wa jamaa, wanaona vimoto vile vinarukaruka zile cheche wanakimbia. Umeona pale wamepungua pale. Wakiona tu cheche zinaruka na wenyewe wanakimbia, wanajua hii ni hatari. Yes. Nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Wale wageni karibuni sana, hapa ndo mahali sahihi pa wewe kujifunza ufugaji na mbinu zote za ufugaji wa vifaranga vyako ili kwamba wasiweze kufa. Ukisoma title za hizo video utajua wapi majibu yako yapo. Soma title alafu fungua video yako isikilize mwanzo mwisho ili upate majibu yako. Maswali mengi ninayoulizwa sasa hivi yapo kwenye video.
Kwa hiyo sasa ni ngumu mimi kurudia tena kukueleza peke yako kwenye simu, wakati huko kwenye video tayari maelezo tena yako marefu kwa uzuri kabisa, unaweza ukaelewa. Sasa hausikilizi video au fungui video, unakuja kuniuliza nianze kukupiga lecture tena kwenye simu, inakuwa ngumu sana, na wakati mwingine inakuwa pengine kazini, kwenye majukumu mengine, nakosa muda wa kukusaidia. Ninaomba tu wewe soma title, fungua tu page ya testimony yote kwa ujumla, utakuta zote zimejipanga hapo. Kwa hiyo wewe unasoma zile title mpaka utapata title ambayo ina majibu ya maswali yako. Ninawapenda sana wageni, karibuni sana wenyeji, tuendelee kuwa pamoja. Tusisahau kusubscribe, tusubscribe jamani, ili kwamba tuweze kupandisha namba ya subscribers wetu. Nawapenda sana, I love you my people. Ciao.